Munene.
Yeah. Yes.
Jambo jambo jambo.
Jambo jambo.
Jambo jambo jambo.
Na.
Finally.
Ah, yeah, tumefika.
Ku keep time na wewe.
Yeah, at least tumekumeet.
Yeah.
Tumeongea tu kwa simu lakini leo tumepatana.
Unakaa smart.
Pia wewe unakaa very young.
Sasa mzigo ndio huyu. Ameanza pale.
Yeah.
Tunafika mpaka pale.
Oh.
Bikoni zote nne hivi.
Oh yeah.
Yeah.
Ah, mpaka huko.
Oh nice. Ah, nice.
In fact hata hapa jirani huyu ni Muhindi alinunua, anataka aweke hospitali hapo. Pale ni Msomali amenunua, anaweka mafuta. Hii itakuwa highway yote na runway ya ndege inakuja hii side ingine.
Na mambo ya security iko sawa, kuna kidnapping, carjacking?
Huku huwezi sikia ng'we. Security iko tight.
Oh, ni sawa. So nilikuwa nafikiria maybe nichukue one of you, at least I think the madam, tuende kwa bank, maybe aandike invoice ama tuandike check ama bank transfer.
Ati tufanye?
Mwende bank at least upewe hiyo pesa yote.
Ah, ah. Bank transfer ya kazi gani? Fari fari cash. Cash. Huko hakuna bank transfer, vitu kama hizo hakuna.
Kubali tu.
Nikubali nini? Wewe unasahau ni mimi niliuza ile land yangu ingine nikasumbuliwa na bouncing check, bouncing check. Mimi nimekuja na mali yangu ya kubeba pesa.
Madam, mambo imebadilika. Mambo ni digital. Usikuwe old school saizi analog.
Mimi ni old school, mimi ni digital, mimi ni analog. Wewe nipatie pesa yangu out. Wewe ni financial advisor ama umekuja kununua land?
Sawa, we Mumarawi, fanya hivi, once beaten twice shy. Twende kwa hiyo banku mletee pesa yake cash ndio at least hata tuhesabu.
Okay, now if I may ask, lawyer ni wangu ama lawyer ni wenyu?
Ah, Mumarawi, sasa tumeanza kujirudia jirudia. Hii maneno tuliongea kitabu na tukamalizana. Hii ni leo ilikuwa ni kuleta pesa tumalizane. Mpe 2 milioni zake na upewe title.
Kwani unaongelea 2 million na tulisema 10 million? Hapa mimi niuze 2 million.
Oh, hii 2 million ni deposit. Hiyo ingine 8 million ataleta baadaye.
Malawi, hapa kitu tutakupatia inaitwa agreement. Hakuna title napeana na 2 million. Land yangu mpaka ulipe hiyo 8 million ndio nakupatia hizo vitu zingine. Kwani mlikuwa mmeongea nini?
We Mumarawi, rehe pesa mimi.
Okay, ni sawa, ina shida. So, nitawapata hapa ama mtakuja kwa bank?
Ile saba inauzwa iko wapi?
Hapa.
Ule mtu ananunua ako wapi?
Mimi hapa.
Na muuzi ako wapi?
Huyu hapa.
Tukutane hapa basi, tufanyie deal yetu hapa.
Oh, are you sure?
Mimi nipatie pesa yangu cash.
Okay.
Unataka land ama hutaki?
Acha basi after 2 hours.
Sawa, thank you.
Sawa.
Magma. Mimi nasikia mwili jo. Naona hii wiki nikienda kufanywa postmortem.
Eh? Msee, kwani umededi?
Hapana, si kwenda usi unaangalia kila kitu kwa mwili.
Yenyewe umechizi. Unajua postmortem inafanyiagwa msee mwenye amededi. Hiyo yako vyenye umesikia mwili sijui haiko poa, hiyo inaitagwa unafanyiwa body barista.
Kitu kaa hiyo.
Eh.
Hii mwili wewe.
Wewe unafaa unajua unaita.
Ah, rada rada afande. Ngumi ni mbwekse, ngumi ni mbwekse.
Octopizzo.
Ngumi ni mbwekse, ngumi ni mbwekse.
Oya, songa huko.
Ai wewe kwenda ni mtiaji wewe. Alafu rada ni alafu ai mi amni ngam.
Hii ni nini? Huyu hata sasa kuuliza ati huyu ni nani?
Eh.
Hii ni nini imekuja hapa?
Alafu venye unaingia hapa unatembea, kwani uko na kwasi yako ya miguu? Haujui venye unafaa kutembea hapa na heshima, hujui uko wapi hapa?
Ai, hii ni swagi ya mtaa hii. Hii ni swagi ya mtaa. Wewe semaje?
Bwana sikiza. Sikiza, hapa ni police station, sio hospitali.
Eh. Na diglo na ngam ndo maana niko hapa Njesti nimeweka mcheki morio wangu.
Ati umekuja kufanya nini hapa?
Si morio wangu mashasi mlimsundoku ndani hadi mnafanya kuna rada mtaani.
Kuna kitu kingine inakaa kama hii huku ndani.
Iko na pia hii, acha nikwambie,
Eh?
Eh.
unafaa pia wewe kuwa ndani kama huyo Masha.
Ai, mimi mwezi nisundoko nditni.
Eh?
Mimi najua sheria, mwezi nisundoko nditni.
Sasa ngoja.
Mimi sisunduagi hivi hivi.
Hapa ni strange, sawa?
Na ngam.
Hebu kwanza toa hizo vitu umevaa kwa macho.
Hizi nikitoa siwa cheki. Hii siwezi wa diglo. Wala nikitoa siwezi wa
Buda ni
Ngoja.
diglo.
utoe ama sisi tukutoe, na tukitoa tunang'oa hadi hiyo masikio.
Ai.
Ngoja, ati ukitoa hizo utuoni.
Siwezi wa cheki walai. Siwezi wa cheki. Si unaona si wa diglo mko?
Wewe usilete ufala hapa.
Mko? Cheki wenye na wakemba nikizidunga na wakemba.
Abdizo, acha nikwambie, wewe ndo unabebeleza hii nyang'au. Eh? Inaingia hapa inaona kama hapa ni drama festival, inaanza hizi majokes zenye hazieleweki.
Kimasha.
Hapana, unajua cheki, mimi najua mimi ni reason na yeye. Unajua nyinyi mkiwa wenda wawili hakuna vile mtasikizana. Unasikiza?
Ai.
Sikiza boss, si unataka kusaidiwa?
Yes, ndio.
Fanya hivi, toa hizo vitu kwa macho na toa hiyo kofia nitukusaidie.
Eh. Eh. Oh, hebu iza.
Nini hizo zimeanguka hapo?
Hey. Wase.
Wo, Abdizo.
Wewe hizi ni
Cheki, cheki.
Pole.
Wewe unabembeleza
hizi ni nini?
Ai, hizi.
Hizi ni nini?
Sijui hata mimi.
Unakuja hizi vitu police station?
Ha?
Mleta na zimetoka kwa kichwa yako.
Eh?
Zimetoka kwa kichwa yako, sio zako.
Ah, mimi hizo sijui.
Unakuja na bangi police station.
Afande si sio mimi. Hizo hata sijui ni.
Utajua hujui wewe sasa. Toa kwanza, toa hizi vitu.
Zi.
Sasa una tikro.
Nimetoa. Pole. Nakuona vizuri sana.
Au kichwa.
Nakuona.
Toa hiyo chini. Toa.
Sasa si mumaraji ameenda.
Eh.
Alafu kati yangu ni pesa ngapi?
Nini? Na sisi tulikuwa tumeongea, kwani tulikuwa tumeongea unakula nini?
Tushaongea 50-50. Unanipea 5 milioni na wewe 5 milioni tumalizane.
Acha nicheke after kisirani ameenda. Ati unakula ngapi?
50-50.
Sababu wewe ni nani?
Si mimi ndio nimeleta mnunuzi kutoka Malawi.
Oh. Ah, mrudishe Malawi. Sababu mimi ile kitu nakupatia haifiki 50.
Unanipea ngapi? Unakuwa mkono gumu.
Haya. Ni dawa ya kichwa unataka? Acha nikwambie, hii land nauza inisaidie. Siuzi hii land wewe utajirike, mimi nibaki nikilialia. Land ni yako ama ni yangu?
Haya, tufanye hivi, leta 20%.
Hii ndio sababu mimi hii kazi sitawezana.
Ah ah.
20% siwezi nikakupatia, hata Mungu anaitishanga 10%.
Okay, basi acha basi nichukue kama Mungu.
Hakuna 10 kama Mungu, wewe hata Mungu atakukataa na shetani wakatae, mimi nakupatia 2%. Kama si hata nimefikiria vizuri, siuzi land yangu, mwambie
3%. Hapana, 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 2% iko sawa. Alafu nikopeshe 50,000, niko na kadeni ka watu wabaya.
hakuna kitu nakukopesha, wewe chukua 2% na uridhike na tusianze kusumbuana. Kuna mahali nakimbia naenda 2 hours, siwezi kaa hapa nikingojea. Akirudi utakula hata kama ni ngamia. Kwa sasa wewe wacha mimi niende.
Sasa unasikia kijana?
Nasikia afande.
Unajua ulimi ya binadamu anga ni refu, iko karibu hata kufika hapa chini kwa kitofu.
Eh, najua afande, najua wallahi.
Sasa acha nikwambie, ukijaribu tu kunipeleka hivi hivi, unasikiza?
Eh.
Unaona hii pliers?
Eh, naicheki.
Naicheki? Hii ndio nitatumia kuvuta hiyo ulimi yote nivute nitoe nje.
Hizo afande jo. Siwezi kudanganya afande wallahi.
Hii ulikuwa umeletea best yako hapa auze.
Ah, zi afande. Zi.
Umekuja nayo kufanya hapa?
Hata sijui hata sijui naweza kuambia nini afande, lakini iza jo, iza tu, nisamehe tu. Sitairudia, nisamehe tu.
Mpaka unakuja nazo kwanza kwa station, hata una adabu.
Afande hizi hata sijui zimefika nazo aje hapa hivi afande.
Hapana, unashangaanga siku hizi unapata bangi iko kwa station unashangaa. Eh? Nani alileta?
Ah, zi afande, si hivyo.
Kwa hivyo ni bahati mbaya tu, si ndio?
Ah, afande, zi.
Wacha nikwambie, hii mambo nikichunguza vizuri wewe hata bado uko na makosa. Hakuna mambo hapa ati iza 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 iza. Ah ah, bado uko na makosa. Kwanza umekuja na bangi zitenje. Ngoja wewe. Unacheza. Yes, afande. Right away, sir. Nakuja.
Afande jo. Afande.
Lazima uamini hiyo kitu. Acha nikwambie like 1500. 1500 naekelea. Hii lazima nipate hii kitu, acha nayo. Eh? We, I'm done. Hebu kuja. Hebu kuja kini kwanza.
Ah, hizo tu. Hizo hata siku nimekunotice.
Hiyo ni fiti. Ngoja naulizaje eh? Ni Indian Ocean. Indian Ocean zinapitianga ni Syria. Ikikuja huku nini? Djibouti, si ndio? Eh.
Mungu Indian Ocean ni bahari ama Indian Ocean gani?
Bahari.
Eh?
Inatoka Syria ikikuja Djibouti.
Wewe si mabusu huyu. Wewe simama hapo wewe.
Wewe.
Unaenda wewe.
Okay, unakubali ni muhimu.
Wewe ulianza na kg ngapi? Ndio
Sasa wewe unafaa kupiga at least because shughuli unapiga lazima utake nguvu.
Bure. Awo. Chaji Alet kama siku zombo.
Fiti fiti. Tuwestengi daily.
Sami tulia, si Dimore ndio tumempata, wasiwasi ya nini?
Haina ngori.
Bwana kunitoa roho, shida ni nini?
Buda tulia, nakwambia hii deal tunaenda kupiga leo hii. Nakwambia inatutoa kwa block. Tukipiga tu hivi.
Uko sure no deal?
Niko sure 100%.
Ma supplies ziko?
Ai buda, supplies ziko very kwanza ile yako. Ai ziko
Mimi niko ndani.
Okay, hii deal ni ya nani?
Ah, kwani deal ni ya nani? Bosi. God damn it, man.
Who?
God damn it, my nigga.
Hapo siko.
Ufala anastuka aje ati acha na ufala cheki.
Wewe Dimore.
Hii ni biashara legit. Na si mara ya kwanza tukifanya hii biashara. We've done this before. Uko ndani ama uko nje?
Whether ni legit, whether ni what.
Yes or no?
Mimi siwezi fanya kazi yenye nafanya milioni za pesa alafu mtu ananiambia shilingi 2.
Lakini Ni heri nusu shari kuliko shauri zako msee.
I will not do that.
Hatuna option.
I will not.
Sasa kenye iko Dimore, with or without you, hii deal tunaipiga.
Sema stand yako huko ama uyuko.
I wish you all the best.
Haina mambo Dimore, wewe safisha basi, sisi tupige deal. Masaa ni machache.
Sawa sawa. Nyinyi mchape deal.
Ni mtiaji huyu.
We chapa gym.
Haya.
Dandiwa ni wewe kasia.
Watu umeacha soda hapa.
Sasa tunaenda na rada, sasa tunaendaje?
Yes, afande.
Ambi.
Yes, sir.
Heshima yako imekuwa kidogo sana. Nimekuita hapa na kungoja mara ngapi?
Afande, nilikuwa na client nashughulikia.
Client and me, who is important?
Of course client, sir.
Oh, you don't know who I am?
Wewe afande, ni wewe.
Hii kazi ni mara yako ya kwanza kuandika charge sheet?
Hapana afande.
So uliandika hivi nani aonekane mjinga? My friend, listen. Use your medulla oblongata properly.
Yes, sir.
Hii kazi ndio inakulipa mshahara. Yaani mimi kazi yangu mimi niwe ni kuweka chakula kwa mdomo. Kazi yangu ni kuweka nyinyi chakula kwa mdomo, si ndio? Kazi yenu ni kumeza. Mpaka lini? Na ukipata mshahara wako unapotea siku 3 ndio urudi. My friend, huo mshahara unatokaga hapa. So fanya hivi, kama kazi huwezi, wachana nayo. Okay?
Yes sir.
Sitakuwa nafanyia mtu kazi. So unatengeneza kitu mbaya mbaya hivi, una expect nini? Do this. Nataka wewe urudie kazi uifanye vizuri, andika hiyo charge sheet vizuri, uilete ni sign na umake sure vile utafanya, mimi sijui. Huyo mshtakiwa, mshukiwa anatakiwa aende kotini by today.
Leo?